Kwa majina ni Selina Nyaboke kutoka Kongowea SDA Church. Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri tunaenda kuwa na kipindi chetu cha afya, lakini kabla tumkaribishe mgeni, ni vizuri tuweze kuhusisha mbingu. Tunaomba. Baba Mungu wetu uishiye milele, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa kutubariki. Asante kwa mvua kwa siku ya leo, maana hiyo yote ni mibaraka. Jehova, asante kwa kipindi kizuri ambaye ni wakati ni sasa ambaye kila mtu anafaa kujihoji katika moyo wake. Jehova, umeleta mafundisho matamu walio manyumbani katika vituo vyao, walio makanisani vituo na vingine viko hata katika masoko. Nasi tunapokuwa katika hapa kanisani Kizingo, uweze kubariki watoto wako, maana wanatafuta uso wako. Jehova, uangazie nuru ya uso wako, tusije kupotea ili hali umetutafuta kwa njia nyingi, hata kupitia kwa kipindi kama hichi. Jehova, upate kutukuzwa. Mnenaji anapokuja, dada Esperance, tunamwombea, tunamkabidhi mkononi mwako Jehova, ukamtumie neno lako liweze kutipitika kupitia mdomo wake, ukamtumie kama chombo tu. Ni mwanadamu mnyonge mdhaifu, anachoka pia, lakini Kristo uweze kusimama naye. Neno hili lipate nafasi katika vichwa vyetu na katika mioyo yetu. Na Mungu wangu, nimeomba nikiamini umeweza kutusikia, ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na tena kuamini. Amen. Ni kipindi kizuri ambaye ni afya, na jana mliona mambo mazuri tuliyofundishwa juu ya fiber inayopatikana katika whole grains. So na leo tuweze kusikiliza na tuwe makini. Tafadhali ukiwa na kitabu chako andika chini, mambo haya ni mazuri, yataweza kusaidia. I've been a beneficiary kutoka haya mafundisho aliyofundisha kule Bamburi, nilishika na nikapona. Ukiniona miaka yangu ni 60, but do I look 60 honestly? It is because of the change of our lifestyle. Mungu awabariki. Anayekuja ni dada yetu Esperance, mtumishi wa Mungu. Tuweze kumpa masikio na tuweze kuwa wasikifu wema, tusiwe wa kusikia na kusahau mambo ambaye tumeweza kupata. Na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru sana kwa huo ukaribisho mzuri, na leo tutaendelea pale tuliishia siku ya jana. Ikiwa utakumbuka vizuri, siku ya jana tulizungumza kuhusu faida za bran. Naona wengi walikuwa wanatatanika wakisikia pumba, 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 na hawakuelewa pumba ni kitu gani. Bran ile inayobakia ukitoa muthokoi. Kwa hiyo leo sasa, kwa sababu jamii kubwa inakula refined, inakula vilivyokobolewa, inakula vile vilivyosindikwa, ambayo hapa mbele niko na makaroni. Hii makaroni inatokana na ngano iliyokobolewa. Hapa niko na spaghetti, na hii nayo inatokana na ngano iliyokobolewa, na niko na muthokoi. Muthokoi inatokana na mahindi iliyokobolewa, na niko na mchele. Mchele naye ni mchele imekobolewa, na niko na mkate nyeupe. Na mostly utakuta mtu asubuhi anakunywa chai na mkate. Mchana anaweza kula spaghetti, anaweza kula makaroni, anaweza kula sima, sembe. Na jioni huyu mtu anaweza kula mthokoi, anaweza kula rice, au anaweza kula mahamri, anaweza kula chapati ya unga nyeupe. Sasa hizo vitu zote toka amekula toka asubuhi, hizo vitu zote zimekobolewa. Na hizo vitu zote vile imefanya ameondoa ile husk. Na kwa sababu hiyo imeondolewa, basi inakuwa si kitu kizuri sana kwa afya. Ndio sasa tujue huyu mtu ambaye lifestyle yake, kumbuka ile tunaongelea hapa ni lifestyle. Hatuongelei mtu ambaye amedokoa mara moja. Hatuongelei mtu ambaye ni amekutana naye mara moja akala.
Tunaongelea mtu ambaye ni kawaida yake, ndiyo desturi yake, hiyo inaitwa lifestyle, mtindo wake wa maisha. Asubuhi labda anakunywa chai, anakula na kitumbua, anakunywa chai hata kama anakunywa supu na chapati, au anakula mdhokoi muda fulani, au anakula sembe. Yaani hiyo inakuwa ndiyo tabia yake. Kwa hiyo tunaangalia madhara, tunaangalia effect ya kuwa na lifestyle ya kukula vyakula vilivyokobolewa na madhara yake yanakuwa ni nini. Kwanza tuangalie, ukishakoboa mahindi, hii iliyobakia ni nini? Ukiondoa seed coat, seed coat inaondoka na germ, ile kiini ya nafaka yake inaondoka. Kwa hiyo ukibakia na hii mdhokoi au ile imebakia kwa rice, ina maana ile inaitwa endosperm. Hii endosperm ni chanzo duni cha virutubisho, ni chanzo duni cha, ukitafuta nutritional content kwamba sasa tumeondoa bran, hii imebakia ni kitu gani? Hii ni endosperm. Endosperm ina nini? Hii iko na wanga. Wanga peke yake ni chanzo duni cha minerals, ni chanzo duni cha vitamins, ni chanzo duni cha phytochemicals, enzymes, protein. Hii imebakia ni wanga, na kwa sababu hiki kilichobakia ni wanga, basi hii inachangia kwenye kalori tupu ambazo hazina faida kimwili zaidi ya kukupatia hiyo energy utakayopata, hazina. Zinaweza zikachangia uzito mkubwa, inaweza zikachangia kisukari, inaweza ikachangia matatizo ya moyo, inaweza ikachangia uchakavu wa mwili, ina madhara kwenye mfumo wa uzazi wa wanawake kwa wanaume. Yaani mwanamke atapata matatizo, lakini mwanaume pia atapata matatizo. Hebu tuanze na mfumo wa uzazi. Huu mfumo wa uzazi, nafaka zilizokobolewa. Hivi nikisema nafaka zilizokobolewa, mnanielewa kweli? Nafaka zilizokobolewa, mnazielewa? Mnazielewa? Hapa Kizingo SDA Church, mnanielewa? Nafaka zilizokobolewa, mnaelewa? Okay? Kwa hizo ni grain ambazo ziko refined. Kwa hiyo hizi nafaka zilizokobolewa zina athari hasi, ziko na negative effect kwenye mfumo wa uzazi. Kwa upande wa wanawake zinachangia kuto kuwepo kwa usawa wa hormone, hormonal imbalance, hata kwa wanaume pia. Refined grain hukosa virutubishi vinavyotakikana wakati wa kutunga mimba, wakati wa ujauzito na hasa ukuaji wa hii fetus. Kwa wanawake iko mambo mengi inasababisha, husababisha mabadiliko ya ghafla ya sukari kwenye damu, jambo ambalo linaathiri usawa wa hormone kama insulin, estrogen na progesterone. Yaani insulin ikishakuwa nyingi, kwa sababu sukari iko nyingi, kuna shida. Ngoja nikupe mfano mzuri. Umekula makaroni na mboga ile umetumia ni kidogo, makaroni ndio nyingi, kwa sababu kawaida tunakula chakula na mboga, chakula na mboga. Ni mara chache sana huwa tunakula mboga kama chakula. Mara zote ukikula sima, unakula sima imeenda hivi na kamboga kanakuwa kidogo. Yaani kwa mfano, hata aka kamboga kamewekwa hapa ni kengi. Kamboga kanakuwa kidogo na sima inakuwa imeshiba. Au ukiweka rice, utakuta unaweka rice imeenda hivi, lakini umeweka kidogo, na hata kama ikiwekwa salad ni kidogo. Mara nyingi hatuna utamaduni wa kukula salad kama chakula, hatuna huo utamaduni. Na hii salad, ngoja nikwambie, hii ni portion ya mtu mmoja. Yaani hii kama unajipenda, hii ndiyo portion ya mtu mmoja, kwamba hivi sasa ndo umeserve, hii ndio unakula na unaanza na salad. Hii ukimaliza pye, ndio sasa unachukua hii, ndio first course, ndio sasa unachukua second course, ambayo ingetakiwa hii nayo iwe imejaa. Na hii ikiwa imejaa, ingetakiwa sasa, ikiwa unataka kukula hiyo rice, basi ungechukua kijiko moja tu.
Au ungechukua kidogo na beans ukaweka hapo na rice, ile tablespoon moja ile ndio inatoshea. Glucose itakayotosha mle ndani ndio inatosha, ndio hitaji la mwili wako. Lakini sisi tunakula opposite. Kwa hiyo vile tunakula rice nyingi sana, alafu na hii nyingine tunaweka kadogo, tunaweka kadogo, na ile inakuwa haitoshei. Kwa hiyo ukishakula rice nyingi, ukikula sembe nyingi, ukakula chapati nyingi, ukakula na makaroni nyingi, ukakula spaghetti nyingi, umekula mahamri nyingi, vile ukikula inakuwa digested. Unaanza kwa mdomo na itateremka, itafika kwa tumbo. Digestive juices itaendelea kufanyia kazi, itaingia huko kwa small intestine. Digestive juices nyingi zaidi itamaliza hiyo kazi ya digestion ya wanga. Ikimaliza ita release glucose. Hiyo glucose, kwa sababu umekula wanga nyingi, glucose naye itateremka nyingi, itaingia kwa blood. Sasa hii insulin, kwa sababu insulin inakuwa released nyingi kushughulika na hiyo glucose nyingi, sasa wingi wake unaleta athari hasi, negative effect kwenye one, insulin yenyewe kwa sababu inakuwa mingi, lakini pia italeta negative effect kwenye estrogen na kwenye progesterone, ambazo hizi ni hormone zinazosaidia mfumo wa kike. Na hii wakati mwingi inaleta matatizo tunaita polycystic ovary syndrome, ambayo hii yenyewe ni matatizo kwa kina mama wengi, ni matatizo kwa mabinti zetu. Na ukiwa na tatizo hii tatizo la polycystic ovarian syndrome, hii inaleta utasa kwa wanawake. Can you imagine umefurahia chakula, umezaliwa tu vizuri na mayai yapo, mirija iko vizuri, lakini kwa sababu umechagua chakula kibaya kikakuletea hizi matatizo zingine, na utakuta tayari polycystic ovary syndrome tayari inakuletea utasa, na hiki ni kitu ambacho si vizuri. Lakini pia kwa wanawake, hii sukari nyingi inageuzwa kuwa mafuta. Maana ukiwa umekula sukari nyingi, basi insulin ikija inajaribu kuchukua kidogo sukari kidogo ipeleke kwenye muscles upate energy. Akikuta bado sukari iko nyingi, anaipindua, anaifanya kuwa glycogen. So from glucose anafanya kuwa glycogen, anaenda kuitunza hapo kwenye liver. Akikuta room zimejaa, ile sukari ya ziada anaipindua inakuwa mafuta. So utakuwa na hiyo tendency wewe ya kubadilisha glucose kuwa mafuta, glucose kuwa mafuta. Hiyo yenyewe tu inakuletea athari kwenye ovulation. Sasa ngoja nikwambie, ikiwa katika ile mzunguko yako ya hedhi ya siku 24 lakini uko na tatizo la ovulation, ina maana kutakuwa na usumbufu katika kubeba mimba. Inatakiwa uwe na mzunguko unaojua kwamba ovulation is on this date. Kwa hiyo wewe ukienda kukula tunda kwa siku hiyo, unajua vizuri kwamba hii mtoto wa kike, hii mtoto wa kiume ndo atakuja. Lakini sasa ikianza kukuchezea, hata namna wewe ya kuweka vizuri inashindikana. Kwa hiyo hiyo inaleta shida. Kwa hiyo hiyo insulin nyingi na sukari nyingi inakuwa pia ukitumia hii refined hii inakuwa na haina minerals na haina vitamins. Na vitamin moja ya uzazi inayokosekana ni folate. Tuliona jana kwamba folate inasaidia kwenye kutengeneza neural tube ambayo baadaye ndio inatengeneza brain na spinal cord na peripheral nerve system zinatokea hapo kwenye hiyo neural tube. Kwa hiyo ukikosa hiyo folate, ina maana kwamba mama mjamzito na ukuaji wa ile fetus itakuwa ni shida. Kwa hiyo utapata shida. Kukosekana kwa fiber pia katika hii refined ni kubaya sana, kwa sababu kunasababisha kazi ya insulin. Insulin inakuwa na matatizo. Yaani insulin ikiwa nyingi, insulin ni shida. Insulin yenyewe inavuruga hiyo hedhi, inavuruga zile 28 days. Wakati mwingine una jump, wakati mwingine inakoma, inaleta shida. Inasababisha maumivu makali wakati wa hedhi. Na hii ni tatizo nyingi kwa kina mama, ni matatizo mengi sana kwa mabinti zetu. Akipata hedhi kila mtu anajua, kwa nyumba wanajua, kwa shule wanajua, kila mtu anajua kwamba huyu yuko na shida, huyu tayari yuko katika mzunguko wake, na ni kwa sababu tu anakula hizi refined na ziko nyingi.
Lakini kwa sababu ya kukua na insulin nyingi, unaweza kosa hedhi kabisa, mwezi ikapita na wala usione kabisa, au unaweza kosa ovulation kabisa. Insulin nyingi ni chanzo kikubwa kama ambavyo tumesema cha polycystic ovary syndrome. Insulin nyingi, nyingi pia inasababisha mama anapata gestational diabetes. Mama anaanza kuwa na kisukari wakati tu huo wa ujauzito, na hiyo inaweza sababisha mama au mtoto anayezaliwa, mtoto akazaliwa mkubwa sana, au mama na mtoto baadaye wakapata kisukari. Insulin nyingi husababisha kupungua uwezo wa kupata ujauzito. Yaani mtakubaliana na mimi kwamba hili ni tatizo kubwa. Ni tatizo kubwa kwa kina mama, mabinti wa sasa hivi, anaolewa, anataka mtoto, anasubiri na anatafuta sana, lakini hapati mtoto. Na wakati mwingine hii insulin kuwa nyingi inasababisha ubora wa yai. Ngoja nirudi nyuma hatua moja. Mtoto wa kike akizaliwa, yeye huzaliwa na ovari zake zote, yaani anazaliwa na mayai yake yote. Huko akiwa tumboni bado inakuwa kama milioni 9 hivi, yani some 9 million hizo mayai ziko hapo. Lakini wakati akizaliwa sasa, zingine tu zinajichuja, zinaona kwamba hizi hazitaweza kutumika, kwa zinabaki kaa 2 million. Kwa hiyo mtoto vile anazaliwa, ukisema ulululululululu, it is a baby girl, kule kwetu tuna ulululululu, we celebrate, tunafurahia aliyezaliwa ni mtoto wa kike, tayari yuko na mayai yake yote. Kwa kila chakula anakula kiko na effect katika kuyakomaza, katika kuyajenga, katika ubora wa yale mayai. Sasa ukiwa unampatia mtoto wa kike chakula kile kiko refined, ubora wa mayai yake unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hata kama ubora ni mbaya, akashikana na mwanaume ambaye naye pia umekuwa ukimpatia hizi vitu, naye mbegu yake ni mbaya, ameungana, amepata kifetus ambacho nacho ni kiko weak, yai weak na mbegu iko weak, tayari unaleta kigeneration ambacho kiko sickly, kiko weakly, kwa sababu tu insulin ilikuwa juu. Lakini hii tatizo ya insulin kuwa juu inasababisha mazingira duni ya mfuko wa uzazi na husababisha baadhi ya saratani kwa kina mama kama saratani ya kizazi na saratani ya matiti. Kwa wanaume, unapokuwa na tatizo hiyo hiyo kwamba umekula chakula kile kiko refined na baada ya digestion kime release glucose na glucose ni nyingi, insulin inabidi ikue nyingi, na insulin ikiwa nyingi inapunguza ubora wa mbegu za kiume. Tafiti zimeonyesha kwamba wanaume wanaokula wanga uliokobolewa kama wali, chapati, sembe, mkate mweupe, mahamri, wanakuwa na idadi ndogo ya sperm, au sperm inakuwa haina nguvu, au motility inakuwa ni ndogo, na au wanakuwa na low sperm count. Na hilo ni tatizo kubwa kwa sasa. Mkiniona nikipiga kelele vile, nikiona mwanaume ameshika sembe, yani sima iko nyeupe, nikiona mwanaume ameshika sima naumia, naumia, naumia kabisa, kwa sababu ninagundua tu ni kwa sababu hajui. Nikiona mwanaume ameshika rice, kweli kabisa anakula rice hivi, naangalia nasema huyu ni wa kabila gani jamani? Ni wa wapi huyu anakula rice hivi? Kweli hajui kama rice ni mbaya, kwa sababu hii iko na madhara kwake, iko na negative effect kwa mfumo wake wote unaomsababisha mwanaume anakuwa mwanaume. Unajua, ngoja niwaambieni kitu. Mimi kule nimetoka na vile nimekuwa, mwanaume aliyepungua kwenye hayo maeneo anajifili inferior kidogo. Uongo kweli? Wanaume zungumzeni wenyewe. Yaani huo mfumo ukiwa performance yake iko ndogo, unataka kupata watoto lakini umeambiwa wewe uko na shida mwanaume. Naomba nikuulize, je, unajisikia vizuri kabisa au unajisikia kidogo kuna matatizo? Wanaume mnaogopa kusema? Sasa si muache kukula rice. Kama hata kusema inakuwa shida, si hata na rice muache kula. Insulin nyingi huathiri homoni nyingine ya mfumo wa uzazi kwa wanaume, ambayo ndio homoni ambayo imekaa vizuri, testosterone. Homoni hii ndio homoni ya msingi kwa mfumo mzima wa mwanaume. Na ngoja nikwambie kitu, ukikosa fiber Ukikosa fiber kwenye chakula ambacho anakula mwanaume, ina maana kila saa anasikia njaa. Ni kawaida labda kuona mtoto saa zote anataka kula, lakini sio sawa ukimwona mwanaume eti saa yote anakimbilia chakula, anakuwa mkali juu ya chakula. Yaani hiyo tu tayari unajua huyu tayari kashapigwa. Okay? Testosterone ni homoni ambayo ikipungua inasababisha kupungua kwa hamu ya tendo la ndoa. Unajua si sawa mwanaume ukimwona mwanamke umeoa na mwanamke anakuwa ni dada yako. Ile inakosesha heshima. Alafu mkute mwanamke yuko na hamu ya tendo la ndoa na mwanaume hawezi, inakuwa si sawa, na ile lazima itakuletea shida. Ukiona hata mwanaume anakasirika, anapigana kwa mkono, anapigana kwa mkono, ujue hana namna nyingine ya kupiga. Mwanaume hatakiwi kupiga hivi, nyie mnaita bibi yake, hapigwagi kwa mkono, anapigwa huko chumbani, mnamalizana huko, lakini si makofi na mangumi. Sasa sikiliza, testosterone ikipungua, kama vile ambavyo tumesema, unakuwa huna hamu ya tendo la ndoa, lakini pia unakuwa na athari nyingine, unapungua misuli. Ukipungua misuli unasikia uchovu. Kwa hiyo unakuwa ni mwanaume ambaye umechoka choka. Lakini kwa sababu tayari umegundua kuna shida kubwa, inakuathiri tena katika hisia zako. Kisaikolojia inakuumiza. Kwa hiyo unakuwa na huzuni. Kwa hiyo utakuta mara nyingi madam anauliza, nini shida? Kuna tatizo gani, mbona hauna raha? Yaani sasa conversation yenu imekuwa ni hivyo, nini shida? Kwa nini hauna raha? Ukigeuka tena eti mbona siku hizi huna raha? Utakuwaje na raha sasa kwa sababu unajiona umepungua? Acha kukula vyakula vile vimekobolewa. Unajua nikwambie kitu, hata panya hali. Hata panya hali. Na kwa nini wewe ukule chakula kile panya hawezi kula? Na ngoja nikwambie tena, ukiwa na insulin nyingi kwa mwili, mwili wako utatoa mafuta mengi. Sasa kwa mfumo wa mwanaume inakuwa na shida, inachochea hii testosterone kuwa ni estrogen. Yaani inabadilisha homoni kubwa ya kiume inayoendesha mfumo mkubwa wa kiume, testosterone inakuwa ni estrogen. Hiyo ikitokea tayari unaanza kukua na matiti. Unakuwa mwanaume mwenye matiti. Hasa mwanaume mwenye matiti tayari ina maana moja, unaanza kujisikia tofauti, hisia zako na tabia zako zinaanza kubadilika. Yaani ile badala ya kubebana na matofali na mavitu magumu na hivyo tena hata huna nguvu mwilini, unaanza kujisikia ovyo ovyo kama kike kike. Yaani si unaona hii kitu bado inaleta madharau kwa mwanaume. Sikiliza. Na alafu inapungua kwa uwezo wa uzazi. Unatafuta mtoto huwezi, unataka tendo la ndoa huwezi. Insulini nyingi kwa muda mrefu inachangia kuvimba kwa tezi ya kibofu. Okay? Alafu insulini ikizidi pia inaongeza hatari ya kupata saratani ya kibofu kwa baadhi ya wanaume. Insulini nyingi husababisha idadi ndogo ya mbegu za kiume. Okay? Askari wanatakiwa kwenda vitani, alafu natural selection take place, lakini anajikuta askari wako wachache na hawana nguvu. Hiyo inakaa si nzuri sana. Kwa hiyo kasi ya mbegu inazidi kupungua na uzalishaji wa hizo mbegu zinakuwa ndogo, ubora wa DNA katika mbegu hizi za kiume inakuwa ndogo, umakini akilini na kwenye hisia pia inapungua. Na kwa hiyo hii inakuwa si nzuri. Sijamalizana na wanaume. Kwa wanaume pia, kwa sababu wanakula kitu ambacho zinki imetolewa na selenium imetolewa, hizi ni minerals ambazo zinashughulika sana na mfumo wa uzazi, lakini jamu ikitolewa vitamin E pia inatolewa. Basi hii inasababisha uwezo wa uzalishaji wa mbegu unakuwa ni kidogo. Wanaume, glucose nyingi huongeza oxidative stress. Hii inaathiri mbegu kabisa. Refined grain haina magnesium, kwa hiyo hii inaathiri ubora wa mbegu. Sasa tumezungumza tu kwenye mifumo miwili, hii ya mfumo wa uzazi wa mwanamke na mfumo wa uzazi wa mwanaume, mwanamke, mwanaume na mwanamke. Na ikiwa kwa sababu ndio tabia zetu, kama huyu Hali vizuri, na haya ni katika maisha yake ya ukijana mpaka maisha yake sasa anapata ndoa na mpaka maisha yake ya hii productive age. Sasa anapokuwa mtu mzima, refined grain inavyoongeza glucose haraka kwenye damu, inasababisha pia apate tatizo la kisukari. Anajiletea tatizo la kisukari, type 2 diabetes. Kiwango kidogo cha wanga uliosafishwa kama ambavyo nimekuambia, yani 1 tablespoon ile inatoa glucose nyingi kwa sababu imesafishwa kabisa. Ukikula kijiko kimoja, 1 serving spoon ya makaroni, hiyo iko na sukari mingi zaidi kwa sababu hiyo ilishasafishwa, haina vitu vingi. Na kwa hiyo hii inasababisha pia spike, glucose inateremka nyingi, insulin inaletwa nyingi. Kwa insulin inapakua hiyo glucose iondoke, dakika moja unasikia njaa na dakika moja unakula tena, na hiyo tayari insulin inarudi inafanya kazi. Jambo hili likitokea mara kwa mara husababisha insulin resistance, na jambo hili litasababisha kisukari. Insulin resistance inatokeaje? Utakuwa ulaji wa mara kwa mara wa vyakula vilivyokobolewa husababisha kongosho kutoa insulin. Kuna kamchakato kanakofanyika. Umeshakula chakula na kimekuwa digested na glucose imekuwa released kwenye damu, tayari kuna sensors zinatoa taarifa kwenye pituitary gland. Ile pituitary gland ni head prefect. Ataamuru huyu mwingine, prefect mwingine anaitwa pancreatic cells, ili aweze kurelease insulin. Ile communication hiyo ikifanyika, utakuta insulin, pancreatic cells, beta cells zina release hii insulin. Sasa ikisha release insulin inafanya huo mchakato, glucose ondoka, kama uko excess nitabadilisha glucose kwenda kwenye glycogen, na kama bado uko excess nitabadilisha kuwa mafuta. Immediately hiyo ikitokea, kwa sababu insulin inakuja nyingi, tayari unasikia njaa. Ukisikia njaa unakula tena, lakini tabia yako ni kukula hizo vitu za kawaida. Umechukua samosa, umechukua piece of cake, umechukua vitu hizi ambazo bado ziko tu hivyo hivyo ovyo ovyo, umekula baga, umekula pizza, bado ni vyakula ambavyo havina bado maana. Umepata sandwich ya mkate mweupe, na yani hizo vitu tu bado ndio unakula. Insulin tena anaingia, na insulin akiingia unakuta umekula nyingi kuliko vile unatakiwa, na hujakula na mboga wala hujakula na salad. Na ukikula mboga salad umekula kidogo. Sasa ile inasababisha tayari bado insulin tena atarudi kazini, beta cells atarelease a lot of hizo insulin, na hiyo insulin tena kazi yako ndio hiyo tu, huo mchezo tu hiyo hiyo saa zote. Mwisho insulin itakuwa hata ikitoka inakuwa haina, sio insulin ambayo iko nzuri, na kwa hiyo utapata tatizo la insulin resistance, na hii itachochea beta cell, na baadaye beta cells zitakufa au beta cells zitakuwa haziwezi kutoa insulin ya kutosha, na kwa hiyo tayari utakuta hata kama ikitoka hiyo inakuwa ni kitu kibaya. Okay? Sasa kisukari, tatizo lingine linalochochea kisukari kuja ni ukosefu wa fiber. Nyuzi nyuzi husaidia kupunguza kasi ya kufyonza sukari. Ni kwa namna gani? Naomba nikueleweshe. Nyuzi nyuzi kwa mfano, hizi ambazo ziko hapa, umekula zote umemaliza, ziko na fiber, au hii ambayo iko hapa umekula iko na fiber, lakini hii ambayo iko ni ile seed coat iko na fiber, ile bran iko hapa. Ni kwamba unapokula ile, zote ziko pamoja na chakula, ziko na vitamins, ziko na minerals, ziko na phytochemicals, ziko na fiber, ziko na protein. Sasa ukikula hivi ndio zinafanya kazi. Wakati ambapo glucose inakuwa released kwenye damu, haiwezi kuwa released tu ovyo ovyo, inakuwa released kwa mpango maalum. Ni mpango gani? Ni kwamba akitaka kwenda, ikiwa hahitajiki, ikiwa mwili hauhitaji nguvu yote hiyo, basi hii fiber inamkamata glucose. Excuse me, where are you going? Anasema ninaingia kwenye damu. Akwambia hapana, hujaitwa. Ambia slow down mpaka uitwe. Kwa hiyo hii fiber inashikilia excess glucose, ina release taratibu taratibu taratibu, na hivyo yenyewe tu fiber ina control hiyo sukari. Sasa ukikula chakula kile kimekosa fiber, kama hiyo muthokoi, kama supageti, kama mahamri, kama makaroni, kama sembe, kama mkate mweupe. Hii inasababisha ile glucose inaingia kwa kasi kwenye bloodstream, na hiyo peke yake inaanza kusababisha matatizo. Kwa hiyo nafaka zilizokobolewa zimeondolewa nyuzi nyuzi, na hivyo haziwezi kudhibiti glucose kama vile zile zingine ambazo zinafanya. Ukikula chakula kilichokobolewa kama hizo ambavyo naendelea kuzitaja, ina maana una uwezekano mkubwa wa kupata shinikizo la damu, shinikizo la juu la damu. Ni kwa namna gani waweza pata shinikizo la juu la damu? Glucose ikiwa nyingi, insulin inamwagwa kwa wingi kukabiliana na hiyo glucose ili iweze kujiondoa. Kama vile nitarudia tena kwamba iondoe kidogo ikupatie energy, iondoe nyingine ibadilishe iende ikaifiche kule kwenye liver kama glycogen, lakini ibadilishe nyingine kuwa mafuta. Hiyo ndio insulin inakwenda kufanya. Sasa insulin nyingi husababisha mwili kuhifadhi chumvi. Ile insulin tu ikiwa kwa damu ikiwa nyingi, mwili unasikia hamu ya kubadili, ya kutunza chumvi nyingi. Na unajua chumvi inaandamana na maji. Mahali chumvi inaenda inavuruta na maji yanaenda nayo. Na kwa hiyo ile inasababisha mirija ya damu inabeba maji mengi kuliko inavyotakikana, kwa sababu molecule ya chumvi imeshikilia maji. Sasa hiyo ikitokea, lazima sasa shinikizo la juu litokee. Ikiwa inaendelea hivyo, unakuta tayari inakuwa ni kitu cha kudumu. Lakini kuna madini fulani hivi, magnesium na potassium, ambayo inakuwa kwenye ile bran, ambayo iko kwenye ile seed coat. Hiyo kwa sababu umeiondoa, na yenyewe ilikuwa inajaribu kubalance sodium na potassium, lakini inasaidia moyo kufanya kazi yake vizuri, inasaidia hizo arteries na veins kufanya kazi vizuri. Sasa umeiondoa, basi matokeo yake ukishaondoa hii madini ya magnesium na potassium, utasababisha pia ongezeko la shinikizo la damu. Magonjwa ya moyo, yaani kwa sababu tu umeamua lifestyle ile ambayo haiendani na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia, basi unakula wanga. Tukumbuke tena wanga, alafu ukiwa digested unakupa nini? Hebu tuende pamoja, wanga baada ya digested inakupa nini? Glucose. Alright? Na glucose in excess inakuwa ni nini? Glycogen. Inafichwa, inakuwa ni sukari ya matumizi ya baadaye. Lakini tena glucose in excess inabadilishwa kuwa mafuta. Kwa sababu hiyo, huo mchakato wa hiyo kubadilisha unasababisha cholesterol, inasababisha mafuta mabaya ambayo ni low density lipoprotein ambayo mwili wako haitaki. Inasababisha mafuta mabaya kwenye damu, na hiyo yenyewe inachangia kwenye ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo ongezeko la low density lipoprotein au LDL linasababisha mafuta mazuri ambayo ni high density lipoprotein yanapungua. Kwa hiyo hii ikiongezeka, hii inapungua, na hiyo inasababisha matatizo ya moyo. Lakini kula vyakula vilivyokobolewa, vyakula hivi pia vinaweza vikakuletea saratani. Pale mwanzoni tulisema uwezekano wa kupata saratani ya matiti, saratani ya kizazi, tulisema hata saratani ya njia ya mkojo, tulisema zote hizo. Sasa saratani zilizokobolewa, kumbuka pia kwamba zinaondolewa madini mazuri kama zinc na selenium ambayo yenyewe ikiwepo inapandisha kinga. Na kwa hiyo kama umeondoa kile ambacho kina support kinga, ina maana hiyo inakaa ni kitu kibaya. Lakini hapo kwenye bran kunakuwa na kitu inaitwa antioxidant. Antioxidant ni kemikali mimea. Hizi ni phytochemicals kama flavonoid ambazo hizi ziko hata kwenye zinapatikana kwenye mimea peke yake, haziko kwenye nyama. Na hizi kazi yake ni kuondoa zile free radicals ambazo zina uwezekano wa kukuletea saratani. Sasa kile kilichokuletea saratani ikiwa kimeondolewa, sasa wewe nani anakuchunga? Maana ni kama vile kusema umeondoa askari, kwa nini majambazi wasije?
Ya? Wewe umeondoa askari anayekuchunga, askari anayeondoa kemikali mbaya ile unakunywa nayo na maji. Kwa sababu maji yetu tunaokunywa yako na free radicals. Chakula chako unakunywa kiko na free radicals. Na vile vitu tunatumia industrial food, hewa tunavuta, zimejaa hizo takataka. Ile peke yake ingekulinda ni hizo phytochemicals ambazo ni antioxidants. Ukiziondoa zile zinakuletea shida. Kwa hiyo refined grain kama hii ya mdhokoi, kama spaghetti, makaroni, mkate mweupe, chapati nyeupe na sembe hazina antioxidant, na kwa hiyo huna kitu ile itakusaidia kupambana na saratani. Ukosefu wa fiber huongeza muda ambao takataka yenye kemikali hatari inakaa kwenye utumbo. Naomba nikuelezee tena kidogo hiyo. Ukikula hii kwa wingi, ukakula na hii kwa wingi, na ukakula na ile chakula iko na ile bran, chakula ikipita kwenye utumbo inasababisha unasikia maji sana, unasikia kunywa sana maji. Alafu ukikunywa maji mengi tayari ile bulkness inajaa kwenye utumbo na inaamsha sensa zile zinazosababisha peristalsis, na ni ujumbe unapelekwa kwa pituitary, anaongeza umeme mwingi kupeleka kwenye utumbo ili utumbo iweze kusikia kupush. Sasa we umeondoa hiyo fiber, na we umekula kimboga kidogo, na ina maana kwamba toka ulivyo digestion ime take place na wewe husikii kiu, maana fiber ndio inalitisha maji. Kama vile ukikula mahindi ya kuchoma unasikia sana kunywa maji, au kama vile ukila ngararumu unasikia sana kunywa maji, au kama vile ukila githeri unasikia sana kunywa maji. Sasa wewe husikii kunywa maji, kwa hiyo tayari umekula hii kitu imekaa hivi kwa utumbo, imenyamaza kimya, haitembei, iko haitembei, iko kwa itaishi kwa muda mrefu hapo kwa intestine, hautasikia kwenda choo. Na unajua zile ni by product, zile ni sumu ambazo zinatakiwa kutoka nje, lakini unazifanya zinaishi hapo kwa intestine. Zile zenyewe tu zitakuletea matatizo ya kupata saratani ya utumbo, na hivyo inaongeza muda mrefu. Ukikula rice unakaa muda mrefu sana. Unaweza ukakula rice leo, after one week ndio unapeleka chooni hiyo rice. Sasa ile inakuletea shida. Lakini refined food inakuletea inflammation. Vyakula vilivyokobolewa huongeza inflammation. Glucose nyingi mwilini huongeza uchochezi unaohusiana na aina nyingi ya saratani, hasa saratani ya utumbo mpana. Refined grain husababisha chronic inflammation, na hii ni mazingira mazuri ya saratani. Ili saratani iweze kuwepo kwenye mwili wako ni lazima kuwe na chronic inflammation, na hii inflammation inaletwa na inachangiwa pamoja na mambo mengi, lakini refined grain. Saratani, kuna kitu kinachoitwa insulin like growth, ambayo hii IGF inasababishwa na glucose kuwa nyingi, na hii inasababisha hii insulin inakuwa nyingi, lakini insulin like growth inakuwa nyingi. Hii ni hormone inayosababisha seli inakuwa haraka. Yaani uko na insulin inafanya kazi yake, lakini uko na kitu kingine kinasababisha insulin inakuwa, insulin growth hormone inakuwa haraka. Sasa ile ina induce saratani, maana seli itakuwa inakuwa haraka. Kwa hiyo saratani kama ya matiti, utumbo mpana na ile ya pancreatic cancer, hizi zinahusishwa na kiwango cha juu cha insulin na insulin na growth hormone. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia namna ya kujiepusha na hiyo. Saratani kama ambavyo tumesema mbeleni inasababisha upungufu wa kinga kwa sababu refined grain haina selenium, haina zinc, haina vitamin E ambazo zote ni antioxidant, na hizi zinasaidia kinga kuwa juu. Lakini pia hizi minerals zinasaidia DNA isiharibike, na kama ikiharibiwa ina repair. Sasa ukiwa huwezi kurekebisha DNA, ina maana mabadiliko kidogo yanaweza kainduce hiyo saratani. Tafiti zimeonyesha kwa ukila zaidi refined grain unaleta uwezekano wa ongezeko la kupata saratani ya colon, ya kupata saratani ya matiti, saratani ya kizazi na ile ya kongosho. Sasa ninafikia kwenye hitimisho namna hii. Refined grain haina virutubisho muhimu. Hii hapa. Na ikiwa unaamua basi ukule hii, kula kwa hamu, lakini usikule kama lifestyle. Ikiwa unapenda makaroni, kula kwa hamu, lakini isikuwe lifestyle. Ikiwa unakula rice, basi pika na mamboga mengi ili angalau uchukue only one serving spoon, lakini ukukule na mamboga mengi. Lakini pia neno la Mungu linatuambia hivi, moja, kwa nini unatumia pesa zako kwa kitu ambacho sicho? Yaani ukisoma vizuri, hebu soma vizuri Isaiah 55 verse 2. Nataka nikupatie hiyo changamoto. Isaiah 55 verse 2. Niliogopa sana nilipokutana na hii kitu. Kwa nini? Why are you spending? Una spend pesa zako na jasho lako for that which is not. Ile inakuwa si mzuri. Lakini tena Mungu anatukumbusha tena, anasema miili yetu ni hekalu la Mungu, sisi ni mali yake. Basi anasema, basi tulapo au tunywapo au tufanyapo jambo lolote, na tufanye yote kwa utukufu wa Mungu. Ina maana ufanye kitu kile kitamtukuza Mungu. Na hii ni kwenye 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Sasa ngoja nikuulize wewe kwamba katika kile kitu unachokula unamtukuza Mungu? Je, mwili wako unamtukuza Mungu? Kile chakula unawekea watoto wako, je, watoto wako watakuwa wawe na nguvu? Watoto wako watakuwa wawe imara? Hawa ndio wazee wa kanisa la kesho. Hawa ndio wachungaji, hawa ndio maminista, hawa ndio mainjinia, hawa ndio madokta, hawa ndio marais wa kesho. Hawa ndio kesho. Ukiwa haupo, hauna nguvu, utategemea umpate mtu mwenye nguvu akutunze, lakini hawezi kutunzwa na mtu yoyote isipokuwa wewe ndiye umtunze kipindi hiki. Hasa mimi nakuuliza, ni nini unatengea familia yako asubuhi? Kwa nini asubuhi usingechukua uji? Uji ile imeandikwa kwenye Ezekiel 4 verse 9. Pale utakuta kuko na grain kama 6 zimeorodheshwa, ikiwepo mtama imewekwa, ukachukua mtama mweupe, ukachukua mtama mwekundu, ukachukua hiyo wimbi, ukachukua na hiyo green grams, ukachukua na hiyo mbegu za ukatafuta namna ya kulisha familia yako, ukatengeneza sima ile imekaa na sura ya Kiafrika, ukakula mboga kwa utajiri tulionao wa Afrika. Kwa nini usipikie chakula chako watu wako mawele? Ukapika mawele ukaweka mezani. Kuna ubaya gani ukikula githeri? Hivi unajua mawele unaweza ukakula githeri, unaweza ukakula githeri ya mawele, unaweza ukakula githeri ya sorghum. Kuna ubaya gani ukipika sima nzuri ya sorghum? Kwa nini? Kuna ubaya gani ukipika chakula ukasikia kabisa mwili nakwambia nimepata nguvu? Kwa nini usibaki kama vile Mungu amekupatia ubaki hivyo? Mungu na atusaidie tuweze kubakia vile Mungu anataka kula na tubakie nyumbani. Mungu na atubariki sana.
Amen, amen, amen. Bila shaka nina imani kwamba mpenzi msikilizaji na